Naitwa Wilbard Lema, ni mhifadhi na mtafiti wa mila mwandamizi Makumbusho ya Taifa, lakini pia ni mratibu wa tamasha la Siku ya Utamaduni wa Mtanzania. Tamasha hili la Siku ya Utamaduni wa Mtanzania limeanzishwa mwaka 1994 na Bodi ya Makumbusho ya Taifa kwa lengo la kutoa fursa kwa jamii za Tanzania tulizonazo kuonyesha tamaduni zake kijiji cha Makumbusho. Na ni kijiji cha Makumbusho kwa sababu kwenye kijiji hiki tunatoa fursa kwa jamii kuhifadhi ujuzi wake wa ujenzi wa nyumba za asili. Kwa hiyo tamasha hili sasa lilianza kama sehemu ya kusaidia huo mchakato wa kuharakisha uhifadhi wa nyumba za asili na utamaduni ambao usioshikika, lakini pia ni kiungo kati ya jamii ambayo iko kijijini na ambayo iko mjini. Wanapokutana kwa siku tatu, kuna mambo ambayo yanakumbushana kuhusu tamaduni na mila zao za kule wanakotoka. Lakini pia tamasha hili limekuwa ni chachu ya kusaidia maendeleo kule jamii inakotoka, kwa sababu kwenye hizo siku tatu kuna vikundi vya maendeleo ambavyo vinaanzishwa na jamii husika, hasa ambayo iko mjini, kwa lengo la kusaidia kule jamii inakotoka.
Naitwa Olaf Kaboboe, ni mwenyekiti wa tamasha la utamaduni kwa jamii za watu wa mkoa wa Kigoma. Tuna kamati mbili, kamati ya Dar es Salaam ambayo mimi ndio naiongoza na kamati ya mkoa wa Kigoma iliyoko chini ya uratibu wa mkuu wa mkoa wa Kigoma na anairatibu afisa utamaduni mkoa wa Kigoma. Shughuli yetu ya uratibu ilianza mwezi wa pili, wa tatu. Tumeshafanya mambo mengi sana. Kama mnavyoona, tunaendelea na ujenzi wa nyumba za jamii ya watu wa Kigoma. Hii ni nyumba ya Wabembe na hii hapa ni kaya ndogo ya Wabembe, na mnaona zile nyasi ambazo zinashuka kwenye ili gari limechelewa kidogo kufika kutoka Kigoma. Hapa tunajenga nyumba ya Waha na pale, na hapa kwa mbele tutajenga nyumba nyingine ya Wamanyema. Tumeshirikisha jamii zote za mkoa wa Kigoma. Sasa maandalizi yetu yakoje? Tunategemea kwenye tamasha letu tuwe na washiriki kutoka mkoa wa Kigoma 300 ambao tunategemea wapande treni kesho Kigoma na watafika hapa siku ya Alhamisi. Baada ya kufika ndipo tamasha letu tutaanza siku ya Ijumaa tarehe 4 mpaka tarehe 6. Tumefanya mambo mengi sana. Tumefanya maandalizi kwa ajili ya shughuli yenyewe ya kujisa kuleta wahusika wanakuja.
Tumeamua kufanyia Dar es Salaam kwa sababu ziko sababu kama nne. Ya kwanza, unaona hapa palipo wazi hapa ambapo kulikuwa na nyumba ile pale ya Ngondano ambayo ilijengwa toka miaka ya 64. Kwa hiyo ilionekana hiyo nyumba hairepresent ile uhalisia wa nyumba halisi iliyokuwa ya mkoa wa Kigoma.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.